Simba Sport Club imezidi kuwa tishio kwenye soko la usajili, na hii yote ni baada ya kwenda Afrika Kusini kumtafuta mshambuliaji wa kati, yani typical namba 9. Sasa Simba Sport Club wamevuka mipaka kwenda Stellenbosch kutafuta typical namba 9. Sasa hapa twende tukajadili, je, ni mchezaji gani huyo na ana sifa gani? Yote tunakuletea hapa Tubone Media, lakini kabla tujaendelea nikukumbushe tu, hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Kisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa nyingine kutoka kwetu. Sasa mshambuliaji wa Stellenbosch ya Afrika Kusini Ashley Cupido ni miongoni mwa majina yaliyopo mezani kwa Simba katika chaguo la washambuliaji wa kati, na tunakumbuka Simba Sport Club wamekuwa na tatizo sana kwenye finishing, yani mshambuliaji wa kati. Walimsajili Jonathan Sowah ambaye ameshindwa kufanya vizuri kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba Sport Club wapo mezani kuachana na Jonathan Sowah. Sasa mshambuliaji mpya kutoka Stellenbosch lazima atue pale, maana kocha Steven Barker ndiye pendekezo kuu la Ashley Cupido, na tunakumbuka kocha Steven Barker amewahi kuhudumu kwenye klabu ya Stellenbosch ya kule Afrika ya Kusini. Mazungumzo rasmi bado yajaanza kati ya Simba na management ya Cupido, lakini uwepo wa Steven Barker, kocha mkuu wa Simba, ni sababu mojawapo ya Ashley Cupido jina lake kuwekwa katika orodha ya sababu. Cupido alikuwa anafundishwa na Steven Barker enzi hizo. Steven Barker yupo pale Stellenbosch, Cupido amefundishwa na Steven Barker. Basi uwezekano wa Cupido kutua ndani ya Wekundu wa Msimbazi ni mkubwa sana, lakini kumbuka kwamba Simba FC wataachana na Jonathan Sowah msimu huo. Sasa wanatoa Jonathan Sowah, lakini mtu ambaye anatajwa ni Ashley Cupido kutoka Stellenbosch. Sasa twende tukaangalie, je, Simba Sport Club wataweza kumleta Cupido kutoka Stellenbosch? Yote haya tutakuletea hapa Tubone Media. Kupata taarifa hizi na zinginezo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.